Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Bakwata Taifa Sheikh Hamisi Mataka, kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru wajumbe wote na waalikwa wote kwa kuhudhuria kwetu na kushiriki vizuri katika zoezi hili ambalo ni muhimu katika mustakabali wa baraza mkoa wa Mwanza. Sisi tumekuwa hapa kusimamia tu, lakini nyinyi ndio mmefanya hii kazi. Kwa hiyo tunaamini wana baraza Mwanza mmechagua viongozi wenu wa baraza Mwanza. Kwa maana hiyo sasa tunatarajia kuwaona mkishirikiana na uongozi mliouchagua kuhakikisha kwamba mnaendeleza na mnafanya yale yote mema na mazuri yanayotakiwa kufanywa kwa viongozi nafasi yao na waumini kwa nafasi yao. Mwongozo wetu mkubwa ni katiba ya baraza. Viongozi waliochaguliwa wana haki ya kuwatumikia. Hawa ni watumishi wenu, sio mabwana kwenu nyie wa kuamrisha na kuwapa mambo ya kutekeleza. Hapana, wao ni watumishi kwa niaba ya Waislamu wa Mwanza. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba watafanya kazi ya kuwatumikia Waislamu wa mkoa wa Mwanza. Na kwa sababu tumeshamaliza uchaguzi, tunaamini kwamba kuanzia sasa kwenda mbele yale yote ambayo yalikuwa yanatokea Mwanza kwa namna moja au nyingine basi yatakuwa yamekwisha na sote tutakuwa ni kitu kimoja katika kujenga Uislamu katika mkoa wetu wa Mwanza. Ninachokiomba kikubwa sana, tuwape ushirikiano viongozi wetu ambao tumewachagua. Ni dhahiri kwamba wapo ambao hujawachagua wewe hapo, hujawapa kura katika hawa walioko hapa, na wapo ambao umewapa kura lakini pengine wamebaki huko. Tumefuta ile, hatuna uchaguzi tena mpaka tutakapoita uchaguzi mwingine. Lakini tunaamini timu hii iliyochaguliwa itakwenda mpaka tuingie katika uchaguzi ujao. Kuwachagua leo sio kwamba tumeshamaliza kila jambo, tumewaacha wafanye waogelee wanavyotaka. Tutawaangalia wanafanya kazi kwa mujibu wa katiba ya baraza. Tukiona bado mambo yanaendelea kuwa magumu, sisi tuna uwezo tena wa kuvunja na kuweka pembeni na kuanza upya. Almuhimu yale malengo ya kibaraza yafanyike. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo la kuvunja, kwa sababu si malengo yetu na ni dhahiri kwamba yatakuwa yanaturudisha nyuma. Makundi yavunjwe rasmi, yazikwe rasmi, kwa sababu tunaamini kwamba katika uchaguzi sio wote mtakubaliana, lakini hata yule ambaye hakubaliani na wewe sio adui, bali ni mwenzako katika fikra tofauti. Na mkiwa na fikra moja wote, mwenyekiti alinifundisha kwamba mkiwa wote mna fikra moja, kila watu saba wote mnasema jambo hilo sawa, basi hakuna anayefikiri hapo. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba kule kupishana kwa mawazo ni katika kutengeneza mustakabali wa maendeleo mazuri, lakini bado hatujatimiza timu hii, hasa kwa upande wa halmashauri kuu, halmashauri ya mkoa. Bado kuna nafasi tatu za shehe wa mkoa ambazo pengine anaweza akasema anatangaza leo au atatangaza kwa muda wake kuongezea ile timu ambayo tayari imeshaingia huku. Sasa hilo tunamwachia shehe wa mkoa, yeye ndio jukumu lake la kuongeza wajumbe watatu kutimiza wale wajumbe wa halmashauri ya mkoa. Lakini niombe kila aliyechaguliwa, kama kuna hii katiba, basi uongozi wako na mashaka. Nitatarajia tuone kila mmoja ana katiba, na sio katiba tu, tunaisoma, tunaipitia na tunaitekeleza.
Na tunaishi haya maneno yaliyoandikwa katika katiba hii ili tuepuke migogoro ambayo haina maana. Tukisimama katika katiba hatutapingana katika mambo mengi, ila tutaungana pamoja na tutafanya kazi ya maendeleo kwa pamoja. Lakini lingine niwahusie viongozi waliochaguliwa. Hakuna uongozi ambao hauna uongozi. Tujitahidi sana kutii mamlaka zetu za juu. Jambo la shehe, tusikuone mwenyekiti unafanya jambo la shehe. Jambo la mwenyekiti, tusimuone mwenyekiti anafanya jambo la mwenyekiti asifanye shehe na shehe asifanye la mwenyekiti. Mjumbe wa halmashauri ya mkoa usifanye jambo ambalo lina mjumbe wa halmashauri ya kuwakilisha taifa, kwa maana kila mmoja ajue mipaka yake na ngazi yake. Lakini pia shura ni jambo la muhimu, kwa sababu tunaamini wewe kuwa kiongozi sio kwamba mambo yote wewe unayaweza. Hapana, kuwa na shura na wenzako katika mambo mengi litasaidia wewe kuweka katika nafasi nzuri katika maamuzi. Kuna mambo ambayo mtu mmoja anaweza kawa na maamuzi, lakini kushirikisha wenzake, basi yale maamuzi yanaweza kaboreshwa zaidi, likatoka jambo ambalo ni zuri zaidi. Lakini pia viongozi tumeingia leo, sio tumeingia kwa ajili ya maslahi binafsi. Tumeingia hapa kwa ajili ya kusimamia maslahi mapana ya Uislamu. Kama kuna yoyote ameingia kwa ajili ya maslahi binafsi au kujinufaisha, ni dhahiri kwamba ameingia mahala pasipo sahihi kwake. Na kwa sababu hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anajua nini atakachofanya, na sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu pia asimamie katika hili. Lakini la mwisho, kwa wote tuwe tunafuata maagizo mbalimbali ambayo yataletwa na viongozi wetu ambao ni wawakilishi wa viongozi wa taifa, akiwepo mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa anawakilisha mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA Taifa, akiwemo shehe wa mkoa anamwakilisha mufti, akiwemo katibu wa mkoa anamwakilisha katibu mkuu. Hiyo cheni ikaa vizuri, basi uongozi wetu utakuwa katika nafasi nzuri na hatutaepuka migogoro ambayo haina maana. Mkoa wa Mwanza ni mkoa mkubwa na ni mkoa ambao una rasilimali nyingi, rasilimali watu pamoja na rasilimali zingine ambazo zikitumika vizuri, basi Uislamu katika mkoa wa Mwanza unaweza kwenda kasi kubwa sana. Na naamini viongozi tulionao chini ya mwenyekiti wa baraza mkoa ambaye ni shehe wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke, tunaamini akishirikiana na jopo ambalo nimeliona hapa, tunaweza kusema kuna chemistry kama ni kwenye mpira tunaweza kusema tumechanganya ma center forward, mabeki, manini, wamechanganywa huko ndani. Kwa line hii ninayoiona hakutakuwa na mtu wa yes man, kutakuwa na watu wa hoja, na watu watapingana kwa hoja. Mwisho wa siku mambo yatakwenda vizuri. Kwa shehe wa mkoa, nikupongeze kwa kupata timu ambayo ina matumaini makubwa sana na inaonyesha ina mwelekeo wa kimaendeleo. Itumie vizuri ili mwisho wa siku tupate maendeleo katika mkoa wetu wa Mwanza. Mengine tutaendelea kupeana kadri siku zinapokwenda, muda hauruhusu sana na watu wamechoka. Naona nichukue nafasi hii kumalizia hapo na kuwashukuru wote kuanzia tulipotangaza kwamba kuna uchaguzi mpaka leo hii tumekamilisha. Naamini kulikuwa na vikumu mbalimbali vya hapa na pale, basi tuvizike hapa, tumalizie hapa, tujenge Uislamu kwa pamoja. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.